Alright, ndani ya ENEWZ bana, hivi karibuni tulikupa updates za Nuh Mziwanda pamoja na alikuwa mke wake Nawal kwamba tayari wameshaachana na ndoa imevunjika na Nuh Mziwanda tayari amerudi katika dini yake ya Kikristo. Lakini bwana, leo tuko na Amini kwenye ENEWZ na anasema kwamba Nuh Mziwanda ndio amesababisha ndoa yake ivunjike mwenyewe, na anasema kwamba ni fresh tu kwa Nawal akienda kuolewa na mwanaume mwingine. Kwa nini amesema hayo? Tuko na Amini ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV.
Yaani ukibadilisha dini, Mkristo umeingia katika Uislamu na umekuja umefunga ndoa na mwanamke wa Kiislamu. Mwisho wa siku umekaa naye miezi miwili mitatu, ukaona ah, bana mbona mimi sielewelewi, ukarudi katika dini yako ya Kikristo. Sawa? Hauwezi kuendelea na ule mwanamke ikiwa kama mnaita kwamba wana ndoa. Hapana, hapo kuna kuwa hakuna ndoa. Umeelewa? Kwa sababu hakuna ndoa hapo bila taraka.
Bila taraka.
Yaani hakuna ndoa kabisa. Kwa sababu ni dini mbili tofauti. Kuna Muislamu na Mkristo. Kwa hata mwanamke pia akibadilisha dini, umeelewa? Alikuwa Mkristo, akaja akaolewa Kiislamu na mwanaume wa Kiislamu, afu mwisho wa siku akaja akabadilisha dini akarudi katika dini yake ya Kikristo, hakuna ndoa pia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia Bwana Nuh Mziwanda amevunja ndoa yake mwenyewe?
Kuna kitabu Linux, kuna nyimbo moja kuna maneno aliongea alisema, kuna maneno yaliandikwa kwenye Biblia kwamba mwanaume pia anaweza kuvunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe na mwanamke pia anaweza kuvunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kiundani kwamba Nuh Mziwanda ameivunja ndoa yeye mwenyewe, umeelewa? Sijui kitu gani ambacho kimeweza kumshawishi. Tunaweza tukasema ni yeye, lakini kumbe kuna watu wameweza kumshawishi wa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawalaumu wale watu, umeelewa? Sijui.
Wache wawane, wache wawane, hey, wache wawane, wache wawane. Hey. Yamethibitisha macho, lakini moyo unakataa. Nimeamini kikulacho ni yule unaona anayekufa.
Kwa kidini hakuna tatizo ikiwa mwanamke kama anahitaji kuishi katika ndoa, umeelewa? Sijui. Akiwa anahitaji kuishi katika ndoa anaruhusiwa kuolewa kwa sababu ni mwanaume mwenyewe alovunja ndoa. Hata kama ni mwanamke alibadilisha dini, pia mwanaume anaruhusiwa kuoa kwa sababu mwanamke ndo kavunja ndoa.
Sasa Nuh anatangaza na anazungumza kwamba hajatoa mahari, Amini hajatoa, sorry, hajatoa taraka. Hajatoa taraka. Kwa mimi bwana, mimi sijampa taraka. Kwa hiyo mimi najua mke wangu, wewe ungependa kumwambia nini?
Kikubwa nafikiri anatakiwa arudi tena, afikirie alipotokea, akae na watu wanaojua dini vizuri. Sisi wengine tunanyapia nyapia tu juu kwa juu, wamueleweshe vizuri nini maana ya ndoa ukiingia katika Uislamu na kwenda kuoa na kutoka kwenye Uislamu kurudi katika dini yako ya Kikristo, alafu ikiwa bado unamuita yule mwanamke ni mke wako wa ndoa. Kwa hiyo mimi ninachomshauri atafute watu ambao wanazuoni ambao wanaelewa dini vizuri, watamshauri kitu kizuri, nafikiri atapata ufumbuzi mzuri.